Nikwambie timu sio kwamba hatuna timu, sisi tunazo hizi, isipokuwa hizi timu mbili kuna kaugonjwa kapo. Yaani mimi hujui nahisi hivi, umeona kwenye Simba inawezekana kuna kiongozi mkubwa yuko Yanga.
Ndio. Inawezekanaje sasa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, kwa sababu umeona Simba inaweza ikafululiza ikafanya vizuri, bosi anatoka huko anauza wachezaji wote wazuri, alafu ukiuza wewe, mfano unakumbuka kauzwa Larry Bwalya, kauzwa Miquissone, kauzwa Chama, kauzwa yule sijui mwingine nani, wameuzwa injini karibuni 4.
Lakini sasa si watu.
Simba toka iuze watu wale imefanya vizuri lini?
Lakini sasa watu si wamekuja kununua.
Unanunua nani? Mfano kauzwa Larry Bwalya, kanunuliwa nani mwenye kiwango kile? Nani?
Sasa bidhaa hiyo sokoni ilikosekana.
Haiwezi kukosekana bwana. Ngoja nikwambie, Kulwa akiingia Doto anatoka, Doto akiingia Kulwa anatoka, ndio inavyokuwa. Hauwezi mfano, angalia engineer, angalia engineer. Mfano kama sasa hivi tunaona kabisa Pacome kuna namna pombe zinaenda kumharibu.
Na
Allan Okello yule yupo pale na tunamweka benchi makusudi.
ni Okello wa moto kweli kweli.
Tunamweka benchi makusudi kwamba tuone kabisa bwana wewe yuko pale Starboy, bwana mkubwa, umri umeenda na muda wote tunakutupa. Asije akajiona kwamba ndo Mr. Yanga.
Ila unachosema unajua kina make sense. Unajua sasa hivi mpaka dakika hii timu mwisho wa siku tunamrudisha Chama katika timu.
Umeona? Mimi yani kurudisha wachezaji kwenye timu yenu sishangai.
Yaani mtu kaisha retire.
Mimi kurudisha wachezaji sishangai. Lakini unamrudisha mchezaji wakati gani? Unajua Simba, kwani nyinyi kikao chenu mshakaa?
Kikao kimekalika juzi hapa na Mangungu kazingua vibaya mno.
Sio kile alichosema watu waombe dua afu akawatoroka. Sikuna kikao hiki cha mwaka mpya sijui nini cha wanachama mnabadilisha viongozi.
Hapana, bado hicho hakijafanyika.
Jamani, si mmesema mwezi wa kwanza?
Ndio, lakini sasa anaye operate huo mkutano ni nani?
Nyie basi hamfanikiwi. Hiyo inakuwa kama Karia na TFF hiyo. Hiyo inakuwa kama Karia na TFF. Unajua Karia na
Na mafanikio tunayapataje ikiwa kama kuna kiongozi mbishi kama yule hataki kusikia la mtu wala kuelewa chochote?
unajua mimi kinanikwaza kitu gani? Nimeiangalia timu ya taifa AFCON.
Ndio.
Unajua kabisa una miss Simba na Yanga. Yaani leo hii unajua mimi Miroshi mdogo wangu.
Ndio.
Miroshi mdogo wangu kabisa kabisa.
Nova.
Kabisa. Unajua unamwangalia Miroshi anavyojitoa.
Ndio.
Unakaa unasema kweli Kibabage hawezi vile. Hivi Barua hawezi vile.
Inawezekana.
Andambwile hawezi vile. Unajua yani kuna vitu unaona kabisa labda serikali inashindwa kuona. Unajua sisi tuna balozi nyingi.
Ndio.
Hivi kama inatokea sasa hivi balozi wetu wa Spain akapewa watoto 10. Balozi wa Brazili akapewa watoto 10, balozi wa Uingereza akapewa watoto 10.
Uingereza.
Alafu wao wakasema hao watatu waende Man City, hao watatu waende Arsenal, hao sijui waende Real Madrid, hao waende Barcelona. Nakwambiaje, katika watoto 300 tutakaowazungusha mataifa yote 12 tunapata.
Kweli kabisa. Hicho unachoongea sasa kina make sense.
Lakini unajua hivi kuongea ni swala lingine, kutekeleza swala lingine. Sijui unanielewa?
Ndio.
Sababu wewe mimi mara ngapi nimekwambia kuhusu mwanamke wako? Mara ngapi? Busy.
Umehamia kwenye mwanamke tena kaka?
Si ndio haina tofauti na timu? Busy, mimi ndo nakuelekeza hii haina tofauti na timu, hii iko serious, hii issue sensitive. Unajua we busy unywe pombe.
Ndio.
Mwanamke wako anakunywa pombe, anapanda juu ya meza, anacheza hivi ya mapiano, hivi hivi, alafu amevaa crop top hivi. Umeona bwana? Mimi nataja kavaa shanga. Kavaa shanga, kavaa kipenzi. Anacheza juu ya meza. Hakuna mwangalia. Unajua kuna muda unakutana nao unasema hivi huyu nimuite shemeji? Ndio maana nakwambiaje, unajua wewe umechukua kahaba umeweka ndani.
Sasa hapo unanikosea Nanga. Unapozungumza kumtaja mke wangu kuwa kahaba hapo unanikosea. Alafu yule ni binadamu kana kujua. Sawa? Nimemkuta kwenye mazingira yake, maana yake atabadilika taratibu taratibu na ataingia kwenye mfumo wangu.
Taratibu wapi? Shetani hapungiwi hivyo. Shetani kama unataka kumpunga shetani, ita madogoli, tafuta waganga wanaojua kuimba, wanaojua kusoma. Shetani ndo anapungiwa hivyo. Shetani ukisema uende naye kidogo kidogo anabadilika, anakuwa vampire na kunyonya damu, na wewe unabadilika. Kama ufi unakuwa vampire.
Sikiliza
Sasa hivi nitaanza kuona bizi unavuta sigara. Sasa hivi bizi utaanza kuvuta bangi. Sasa hivi bizi utaanza kunywa pombe wakati sio vitu vyako. Kwa nini unaling'ang'ania shetani? Lile shetani jamani.
Nanga, nisikilize kitu kimoja. Hivyo vyote unavyovizungumza mimi nakuelewa, lakini sivyo wewe unavyofikiria. Mke wangu ana kitu kimoja.
Kamuita mke. Kamuita mke, mtu anakesha bao na
Ndiyo mke wangu.
Ukesha kwake baa sijui kuwa wapi, hiyo sio sababu ya mimi kuto kumuita mke, kwa sababu nampenda na atabadilika, hivyo vitu vyote ataacha, kwa sababu mtu hawezi kubadilika mara moja hivyo unavyofikiria wewe. Taratibu taratibu, hata ama tu. Wewe leo umeona kavaa crop top, mwenzako alikuwa anavaga kisinglendi tu, kivesti tu kidogo anavaa anaondoka nacho. Lakini mimi nimekaa naye chini, nimemuelekeza, mama, huko unakoenda sio kweli. Mimi baba yangu alinifundisha kitu kimoja. Ukienda sehemu ukiwakuta watu wako uchi, basi wewe vua nguo zako uwe uchi kama wao. Usianze,
Unabakwa. Unabakwa. Wewe hujui watu wana tabia gani? Unabakwa kaka. Hey.
yani hiyo kubakwa sio sababu. Sawa? Ukishaona kwamba hawa nimekuwa uchi kama wao, ndo anza kuwaelekeza ustaarabu wako, jamani, hivi mlivyokuwa sio sahihi, tunatakiwa tuvae nguo. Na ndo maana hata mke wangu sasa na muhendo kwenye njia hiyo, alikuwa anavaa singlet, sasa hivi anavaa crop top. Manake taratibu anaanza kufanyaje? Anaanza kubadilika. Alafu kingine sasa, mimi sio kwa sababu niko naye kwa sababu ya utaalamu wake labda ufundi wake katika masuala ya mapenzi. No, Nanga, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mapenzi sio penzi. Mapenzi ni vile vitu kwamba yule anajua Babiloni anapenda mlenda. Sasa kuja kuswitch kumtaka mtu mwingine mpaka aje kujua kwamba Babiloni kitu anachokipenda yeye ni mlenda, ni muda mrefu. Kwa hiyo nitateseka sasa kwenye hayo mahusiano. Sasa mimi sitaki hivyo. Kwa kuwa mpenzi wangu anajua mimi kitu gani ninachokipenda. Na kinachoumiza ni mazoea, sio mapenzi. Hilo penzi wala huwa haliumizi kwenye mapenzi, ila mazoea. Sijui unanielewa Nanga?
Najaribu kukufikiria lakini unanichanganya. Kwa hiyo wewe kumbe sio vile anavyokatika labda ndio umepagawa.
Hapana. Mimi sijapagawa nako katika kwake. Ila yeye anajua mimi kitu gani ninachokihitaji.
Na uenda ndani akawa afanyi vile.
Yaani tofauti na wewe unavyofikiria. Na kinachoumiza watu wengi sio penzi, ni mazoea. Sasa mpaka umpate huyo mtu ajue kwamba Nanga kitu fulani yeye ndo anachokipendaga, muda unapita.
Yaani wewe kwa yule kahaba kusema labda umtupe hivi, wewe utajinyonga, ndio inavyoona, yani ndio unavyotaka kusema hivi.
Na hicho ndo kinachowapoteza watu wengi sasa kwenye mapenzi. Alafu sasa yule sio kahaba.
Basi wewe nikimuita jina hilo utaki kabisa
Yule sio kahaba, yani anakuwaje kahaba mke wangu mimi?
Wewe ujue wewe, ngoja nikwambie, ujue unajua wewe unamsikiliza Sheikh Walidi.
Sasa nakosaje kumsikiliza shehe?
Ngoja nikwambie, wewe unamsikiliza Sheikh Walidi. Sheikh Walidi ana namna anafundisha darasa lake ili watu wamsikilize. Ngoja nikwambie kweli, hivi wewe Sheikh Walidi una uhakika ni anaweza akanywa pombe? Lakini angalia kwenye darasa lake anakuambia kabisa, ukiona watu wanalewa, nenda nao wanunulie, alafu wape madhara ya pombe.
Hanywi pombe. Uhalisia ndo uko hivyo sasa. Sasa mimi nataka
Hiyo mbaya. Sasa ukimnunulia mtu si ataendelea kulewa jamani?
Nanga kitu kimoja nielewe. Yesu alikaa na malaya. Alitokea mcha Mungu akamwambia unakaa vipi na huyo mtu? Akasema hata daktari hawezi kukaa na wazima kwa sababu tayari wazima hawezi kuwaponya. Na ndio maana dokta anakaa na wagonjwa ili awatibie. Na ndio maana mimi nipo na yule sasa.
We hapo mimi utanivuruga. We basi wewe endelea naye, mimi nitamuita shemeji kilo upande.
Usimwite kila upande ndo mke wangu tena Nanga ishampenda yule.